Kawaida, siku nyingine tena, jua kali eh?
Kama kawa. Ah, jua kali lakini I'm so happy niko sehemu ambayo sijawahi kufika before.
Sehemu gani?
Ruaha National Park.
Ah, hapo sawa, hapo sawa. Maana umetembea sehemu nyingi na wewe.
Nimetembea, sijakuzidi lakini yani nikikua nataka niwe kama wewe.
Lakini wewe umezidi.
Ushawahi kufika Ruaha?
Ruaha sijawahi kufika kusema kweli. Katika hifadhi ambayo sijawahi kufika ni Ruaha, Mikumi. Hizo ndio hifadhi mbili ambazo sijawahi kufika. Kwa hiyo yani kwa ukubwa baada ya Nyerere.
Hivi ni ya pili kwa ukubwa eh? Ah, kwa hata Serengeti haioni ndani hapa.
Hii ni ya pili. Ilikuwa ya kwanza, hayo ni ndani. Kwa hiyo ni ya pili kwa ukubwa.
Okay.
Vipi hapo tunamuona nani kwani?
Hapa tunamwona mtu mmoja ambaye ni mwana hip hop. Mimi namkubali sana. Wewe unasikilizaga hip hop ama ni mzee wa sebene?
Mimi ndo sana. Hip hop mimi ndo sana. Tena toka enzi za kina X-Plastaz, enzi za kina Chief Ramso huko kwanza unit sana tena.
Eh. Eh. Mm. Lakini huyu
Na wewe toka enzi zako endelee.
umeona uchomeke hilo bwana, hamna tabu. Huyu jamaa mimi anachonifascinate kwamba na yeye alishawahi kuwa guide zamani kabla hajawa mwana hip hop. Wewe unaweza ukakisia ni nani labda?
Okay. Kama hip hop anatokea Temeke ama Chuga ama Mbeya, watu wa hip hop wao kidogo.
Mm. Ehe. Hivi Temeke, Mbeya na Chuga ndo watu wa hip hop?
Mbeya sio sana.
Haiwezekani kawa Zanzibar.
Temeke Arusha. Zanzibar hapana, Zanzibar hapana hip hop bwana. Wachache sana.
Au sio? Bana, mimi nataka nikusurprise.
Yukoje?
Ni mkaka.
Nani huyu?
Ni mkaka.
Ni mkaka. Ni mkaka. Kwa sababu tulikuwa na nani na Joe.
Eh.
Joh Makini.
Ehe.
Kwa hiyo kwa Arusha kwa hip hop au nani Dogo?
Season 2 ile. Ah, naomba nikusurprise. Twende ukamuone.
Basi surprise, surprise.
Kwanza tumefika hapa, ngoja tuwaone wenyeji wetu.
Yeah, kweli. Alafu tutaenda kumuona.
Au sio? Alafu tuende tukamuone.
Babu kubwa.
Haya.
Kutoka Safari Channel wamefika jamani. Makalasa, George, karibu tuwapokee.
Mambo vipi?
Safi safi, habari zenu jamani.
Fresh.
Nimefurahi kukuona.
Sister Amina, mambo vipi? Fresh.
Mambo vipi?
Zakaya, kwema.
Kwema.
Vipi?
Poleni na safari.
Mambo vipi? Asante sana.
Ndio.
Vipi afande?
Salama.
Mambo nani? Aha.
Safi kabisa, karibu.
Hapa natakiwa ni
Vipi? Ngoja kwanza, ngoja nikufundishe. Yaani sheria ni kwamba ukiwa kwenye mavazi yetu haya, si uruhusiwi kupiga saluti eh? Unapiga ufanya hivi kidogo.
Hauruhusiwi.
unatakiwa ufanye hivi.
Nakauka tu hivi. Mimi nimepita.
Ila ukituona kwenye uniform manake ni amani.
Sasa. Amani.
Kwa hiyo mko maeneo salama.
Sawa sawa. Tuko sehemu salama. Tunashukuru sana.
Safi sana.
Karibuni sana.
Asante.
Sisi bwana tumekuja nakaa huja kufika Ruaha.
Ndio. Ndio.
Sijawahi kufika.
Mimi sijawahi kufika Ruaha. Kwa hiyo tukasema leo tuje tutembee. Lakini pia tumlete mtu. Sasa hatujui chochote kuhusiana na Ruaha. Sijui labda kwa kifupi tu mtufahamishe angalau kidogo cha Ruaha ili mtu ambaye tutaenda kumwambia tusimdanganye na yeye.
Bila shaka naamini tokea mmetoka getini kule mmepata taswira ya Ruaha.
Yeah.
Lakini kiufupi sana niseme kwanza hifadhi hii kwanza ni ya pili kwa ukubwa. Sijui kama mmeshatembelea Nyerere.
Nilipatia kumbe.
Hapana. Yeye alipatia, alisema sijawahi kufika Nyerere lakini.
Nilipatia. Mimi nilikuwa kidogo nahisi ya tatu au ya pili, kumbe ni ya pili.
Yaani ya pili.
Okay.
Na Ruaha tunajua tuna wale big five. Maeneo karibu hifadhi nyingi wanazo. Zaidi wanao wale wanyama wanne wakubwa.
Ndio.
Vivyo hivyo na hapa Ruaha tuna wale wanyama wanne wakubwa. Lakini upekee wa hifadhi hii kuna mnyama aina ya swala anaitwa tandala.
Tandala.
Tandala mkubwa na tandala mdogo. Kwa Kiingereza anaitwa Greater Kudu au Lesser na Lesser Kudu.
Lesa Kudu. Okay.
Kwa hiyo hawa wanyama wote kwa pamoja wanapatikana ndani ya hifadhi ya Taifa Ruaha.
Ah, safi sana.
Unaweza ukaenda hifadhi nyingine ukakutana na mmoja tu,
Da.
Hapa wako wengi sana.
Greater Kudu au Lesser Kudu, lakini hapa tunao wote wawili.
Wote wawili.
Kwa hiyo huo ndio upekee wa hifadhi hii ya Taifa Ruaha. Kwa hiyo nadhani kwa muda wenu ambao mtakuwa ndani ya hifadhi hii mtajionea mengi. Mmeshazoea kuona simba, najua Mikumi wapi, lakini simba wa Ruaha
Mikumi.
Yeah, nimesikia.
umewasikia sifa yao? Kwanza wanatembea kwa makundi, wako serious.
Nimepata sifa zao. Wako serious.
Sio Simba Msimbazi hawa.
Hawa sio wale wa Msimbazi, hawa wako serious.
Kwa hiyo aina ya simba wa huku kwa kweli ni tofauti na wale wa Mikumi.
Okay.
Mtajionea wenyewe. Hawa wako kikazi zaidi, lakini wanatembea kwa makundi na naamini mtaenjoy.
Nimeambiwa.
Na huu uwepo wa mto wetu Great Ruaha unapendezesha hii hifadhi.
Safi sana. Safi sana.
Naamini mtafurahi sana.
Sasa tembo nasikia wako wengi eh?
Tembo wako wengi na hata leo asubuhi walikuwepo hapa ofisini.
Wamejaa wengi sana. Kwa hiyo naamini hata huko ambako mnaenda tuna askari wetu George hapa atakuwa huyu ndo muongoza wageni kwa ninyi wageni wetu maalum.
Tumeambiwa tembo wa Ruaha wana kiburi, kwamba wakorofi kweli kweli. Je, hilo lina ukweli ili tukiwaona tukimbie?
Utalithibitisha leo kutokea kwa utatesti.
Hapo naomba test mwenyewe uone.
Test yenyewe. Sawa sawa. Basi tunashukuru sana.
Tumefurahi sana. Tumeona jitihada nyingi zinafanywa na serikali. Juzi niliona post na ya katibu mkuu kuhusu serikali kuinvest. Unaweza kuniambia hata maneno machache kuhusu hiyo investment ili wanaoangalia wajue kitu gani kinaendelea Ruaha?
Sawa. Kuna uwekezaji mkubwa unafanyika ndani ya hifadhi ya taifa Ruaha.
Naona mavitu.
Magari haya sio mchezo.
Kwanza ukiangalia pale tuna vifaa, tuna mradi wa Regro, ni mradi wa World Bank. Tuna vifaa hivi ni kwa ajili ya miundombinu yetu ya barabara. Mbali na hivi vifaa ambavyo tumevipata miundombinu ya barabara, lakini pia tuna magari kwa ajili ya shughuli mbalimbali za utalii na za kiulinzi ambayo tuliyapokea. Sambamba na hilo tunawekeza kwenye majengo, kwenye facility za utalii. Tunaongeza idadi ya vitanda hapa Ruaha.
Okay.
Kwa unatuachia George, eh?
Na kuacheni George, naamini mtafurahi sana.
George tunaenda naye.
George bwana, leo tutegemee nini? Maana kuna vitu tunasikia Ruaha inasifika kwa vitu unique sana. Leo tutegemee nini?
Kwa leo, kwa jinsi tulivyojiandaa leo, tutaenda sasa hivi kwanza tutaenda kwa ajili ya utalii wa uvuvi. Kwa hapa Ruaha tunaita sport fishing, ambayo wenyewe tunakamata samaki ambaye ni maarufu zaidi duniani na wageni wengi sana wanampenda.
Okay.
Pia baada ya hapo anaitwa tiger fish.
Anaitwa nani wewe? Tiger fish.
Ni maarufu sana na ni samaki ambaye ni mzuri sana kumvua, kwa hiyo una enjoy na kufurahia. Lakini pia baadaye tutakuwa na utalii wa usiku, night game drive. Pia utapata fursa ya kuona wanyama mbalimbali ambao wanapatikana, wanaonekana kiurahisi muda wa usiku.
Yeah.
Jamii ya paka kama simba, sometimes pia mnaweza mkaona chui. Yeah. Karibuni sana.
Sasa Anuari ataweza kweli? Maana Anuari kidogo muoga vitu vya usiku.
Sport fishing. Sasa mimi natokea zoa vitu Nimeshawaambia makarasa anatokea mimi na kisa mwenzake tunakosea kwa natoa siri tena.
Huyu ni baadhi ni katika Wasukuma wale wachache ambao wanauoga. Sijui kama ataweza, lakini mimi tutakuwa pamoja.
Taweza, taweza.
Kwa sababu niko mimi, kuweni na amani, mtaweza.
Tena naweza nikavuta mamba, wewe subiri.
Asanteni sana afande.
Karibu.
Mbio si mnazo.
Mimi usinione hivi afande, mimi ni mwepesi sana.
Asanteni sana. Nimefurahi kuwapokea.
Asante sana mimi.
Karibu sana.
Asante sana.
Tutaonana baadaye.
Aya, asante.
Haya.
Chukua vifaa.
Kazi inaanza. Waswahili wanasema hakuna kulala. Tunaondoka makao makuu na mhifadhi George ambaye amekaa katika hifadhi hii kwa takriban miaka 6. Uelekeo ni hoteli ya River Lodge ambayo amefikia mgeni wa show ya leo.
Sasa dereva. Au vipi? Hapo nyuma au hapo?
Hapo fresh hapa hapo. Hapo bwana pia karibu sana.
Inakuwaje?
Fresh.
Kama kawa.
Finali.
Kuna mbungo wengi ama? Kuna joto manake huku.
Bongo kuna joto balaa. Naona umevaa kabisa kukabiliana na joto.
Inakuwaje?
Karibu sana bwana.
Babu kubwa.
Kama kawa maeneo yenu haya.
Vipi lakini? Maeneo lakini nimesikia pia ni maeneo yako na maswali mengi sana kwako.
Utawala ni mkubwa sana.
Sababu nimesikia na wewe ndo mtaalamu wa kujua sijui nani, Ruaha ni nani.
Ah, okay.
Sijui yaani sasa bana kutana kwanza na George mwenzako.
Eh, bana vipi kamanda? Kama kawa.
George mwenzako bwana.
Mzuka mwingi.
Huyo ni George mwenzako kabisa.
Oji. Nakubali.
Kwa hiyo anaweza kapia akajiita naye G.
G wote ma G. Sema tutakapoanza kupigwa G afu tunageuka geuka wote.
Kutana lakini ana yule mtaalamu. Sisi mnafahamia ni long time sana.
Sawa sikia.
Time sana.
Huyu ni wa kwetu.
Hata miaka mingapi? Yaani kitambo sana najua yani.
Vibaya mno.
Toka yani da.
Vibaya sana.
Sister. Ila alikuwa mnoko nadhani. George kwa Arusha.
Arusha. Mnafahamiana toka Arusha?
Hapana, mimi ndo nimekuja kugundua naye ni wa Sinoni.
Ah, Sinoni. Kwa kina Joe. Ah, kweli.
Na kama ameniambia kwamba ushakuwa nani? Au alikuwa anidanganya, alikuwa ananipiga.
Nishakuwa porini.
Alishakuwa porini. Kweli serious?
Nishakuwa porini, nishafanya kazi na kampuni ya asilia, lakini pia nilishafanya kidogo kama guide na kampuni inaitwa Friends of Safari.
Ah. No.
Kwa hiyo
Kwa hiyo alikuwa ni mtaalamu.
kidogo, sio sana.
Kwa miaka mingapi alikuwa unafanya nao?
Asilia miaka 4, miaka 3, miaka mitatu na nusu.
No, miaka mitatu mingi sana, mingi.
Kwa hiyo pori kidogo vitu fahamu.
Ndio alifahamu. Na hiyo ilikuwa Serengeti sana hiyo.
Ilikuwa Serengeti sana, Serengeti na Ngorongoro kidogo, na Tarangire kidogo, kwa sababu tulikuwa tunafanya camping zile za kuhama.
Yeah. Na hapo bado kwenye music hujaingia kwenye industry.
Mobile camp. Nipo kwenye mziki, napiga miguu yote miwili isipokuwa kwenye mziki ilikuwa kidogo, nikipata likizo ndo naenda na rekodi, naenda kwenye shows, lakini kuna time nilikuwa naona kama show inakuwa kubwa, naomba ruhusa, unatoroka, naenda napiga mzigo narudi.
Huku na huku unapiga. No. Ilikuwaje kwa develop sasa hii ya passion ya wildlife na utalii?
Ni kwa sababu Arusha unajua watu wengi wapo kwenye hii industry, kwa hiyo mnakuwa na vitu vingi vya kushabiana mkiwa mnaongea, unaelewa.
Yeah, industry.
Kwa hiyo katika ile hali ya ukuaji ikasukuma mpaka nikaingia kwenye, kwa niliingia kama waiter, and then baadaye kaja nika develop nikaingia kwenye camp, and then baadaye nikatoka.
Yeah.
Nilivyotoka ndo kuna rafiki yangu mmoja alifungua kampuni, basi ndo tukaenda kidogo, baadaye nikaja kuona kwamba bado na muziki unakuwa unanisukuma zaidi.
Yeah.
Alafu pia nikasema inabidi nikae kwenye kitu ambacho pia nitakuwa nakifanya huku naishi.
Yeah.
Elewa. Kwa hiyo muziki ni kitu ambacho wakati na rekodi pia pale pale ndo naishi, kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda zaidi.
Yeah.
Tunafika katika mto Ruaha. Ruaha ni neno la Kihehe linalomaanisha maji mengi. Shughuli iliyotuleta hapa ni kuvua samaki. Swali ni je, G ataweza?
Bana, tunaenda kufanya fishing kidogo, lakini tunapoenda babake, unaona pale juu, wapelekee pale waone kuna mamba pale. Mamba yule pale. Mamba yule pale. Alafu hicho kinyesi unachokiona hapo ni mamba, kinyesi cha kiboko.
Mtaalamu wetu ni mhifadhi George ambaye tunamuita G White. Anaandaa ndoano tayari kwa kufanya sports fishing. Ni zoezi la kitaalam linalochukua muda kidogo.
Kuvua hawa samaki aina ya tiger fish, lakini tunakwenda kuvua kwenye huu mto Ruaha, Great Ruaha, ambapo ndo samaki huyo anapatikana. Lakini pia mto Ruaha hauko na samaki wenyewe, kuna wanyama wengine kama mamba, viboko. Kwa kidogo wanyama ni hatarishi kama utakuwa umesogelea zaidi karibu na mto. Kwa hiyo tutaacha distance kidogo kama mita 2 ni salama.
Kwani ukisogea karibu kuna madhara gani?
Kwa sababu kunaweza kuwa kuna mamba na wenyewe sometime wanasogea karibu na maji, na sometime ukiwa unavua pia unaweza ukawa excited ukajisahau ukasogea karibu na mto. Kwa hiyo inakuwa ni hatari.
Na hapo
Lakini ukijipa distance kidogo kama mita 2 kutoka maji yalipo ni salama. Kwa sababu hakuna desturi ya mamba kutoka nje kuanza kukimbiza. Kwa hiyo ni itakuwa salama.
Normally mamba hakimbizi kwenye mchanga.
Anakimbia, lakini mara nyingi wakiwa mfano kama pale usimuona wale pale, ukijaribu kusogea karibu kidogo wanaingia kwenye maji. Unaweza ukadhani labda wanaogopa, lakini ni aina yao ya kuwinda.
Timing.
Kwa hiyo wanaenda kukaa wanafanya timing, ukisogea kugusa maji.
Timing.
Lakini sasa hapa hivi maelekezo kidogo, kwa
Kuishika sasa hivi. Lakini
Yes, muhimu.
sababu njia anasema alishavua, lakini
ameshika hapa.
Kwa mkono.
kwa hiyo hapa hivi inavyoweka, ukifungua hapa kidogo wamezungusha sana, lakini
Unafungua kamba.
Samaki ana rangi ya njano na kijani. Au ndo anavutia nani?
Yanga bingwa.
hizo rangi hizo ndo zinamvutia samaki aweze kunanili.
Huyu samaki kwa nini na rangi nyekundu?
Yanga bingwa.
Kwa tutumie kwa maelekezo kwanza, kwa sababu hii hapa inahitaji marekebisho. Hapa inakuwa imefungwa ikiwa iko hapa, hichi kinanili kiko chini hichi.
Okay.
Kwa hiyo ukifungua inakuwa loose. Kwa hiyo unaweza kurusha. Na ukitaka kurudisha hii unazungusha hapa, unarudisha. Lakini sasa yeah.
Acheka kuna mzigo.
Lakini ukiwa unataka kurusha, ukifungua hapa inabidi uzuie na kidole ili isidondoke ile, upate nafasi ya kurusha. Kwa hiyo tusogee karibu kidogo nionyeshe.
Kwenye kuvuta pia unakuta timing.
Wewe, bwana
G Nako alifikiria kazi ya kuvua samaki ni rahisi.
kama naenda huko.
Na Kaaya naye du, si mchezo. Eti ananipa moyo huku akinicheka.
Tiger fish.
Tiger fish. Pambana tu utapata.
Nimemsikia G White anasema wewe unasogea sogea.
Ndio nakuona, endelea hivyo hivyo. Au kupungua.
Kuna moja imekwisha.
Umepiga hapo nyuma hivi?
Haya bwana.
Jua linazama. Samaki wa mto Ruaha wamegoma kunasa kwenye chambo.
Samaki tumekosa.
Nilijidai sana nyie ni miamba.
Eh? Lakini
Kidogo kidogo.
Miamba ya kaskazini.
nilichopenda nani determination yako.
Miamba ya
Unajua leo Sudi nimekuja. Sikuwahi kufanya before. Kwa hiyo leo nimekuja kupata mitupo.
Vitupu.
Kujifunza mitupo kwanza.
Alafu nilichogundua pia setup G White akuseti vizuri.
Amekuja kunisetia mwisho kabisa. Mwisho ndo nimekuja kujua mitupo kwamba inaikuwa hivi, unashika uzito unaenda juu.
Kwa unatupa hivi.
So unausindikiza.
Ndio unasindikiza. Lakini kwenye movie inaonekana rahisi kuangalia kwenye movie.
Umeelewa ndo? Movie ndugu yangu.
Movie tu.
Movie lakini pia experience ni jambo lingine.
Yeah.
Ila pale mwishoni mimi nilianza kuogopa wale mamba walivyoanza ku
Bana, imekuwaje chi pale mamba hapa sasa hivi
Mambo sio na hofu nao.
wako kwenye maji, unasema usiwe na hofu nao.
wamekuwa kama wanakuja wengi kwenye maji?
Unajua nafikiri ndo muda wanaopata chakula wanakula jioni sana, kwa sababu samaki na wenyewe wako active, wanakula wadudu wadudu. Kwa hiyo mamba na wenyewe wanafuata samaki. Kwa hiyo inakuwa kidogo ndo muda wa kupata wenyewe chakula.
White.
Tunaenda wapi sasa hivi?
Sasa hivi tunafanya utalii wa usiku ambao almaarufu kama night game drive.
Okay.
Kwenye night game drive cha maana sana tunachoweza kuona, kuna baadhi ya wanyama ambao ni ngumu sana kuwaona mchana. Yaani wanyama ambao usiku ndo wanakuwa wako active. Hata jamii ya paka wengi pia na wenyewe usiku wanaweza kuonekana kwa urahisi kwa sababu ndo wakati pia wa mawindo. Kwa kuna jamii nyingi nyingi kama ya genet, sometimes fox, kuna aina tuna kwa Ruaha hapa hivi tuna bat-eared fox.
Hivi Afrika tuna fox, eh?
Umemwona?
Mimi macho sioni, lakini mwili naona.
Akajificha huyu.
Amejificha hapa, anafanana nayo majani sasa.
Sogeza gari labda kwa mbele huko, wenyewe wa nyuma ndo mnaweza mkaona.
Akajificha sana.
Kidogo taratibu. Naweza kumulika pale maeneo hapo.
Yule hapo hapo.
Baba ndo simuoni kabisa.
Hapo. Umemwona?
Eh, amesogea kidogo lakini.
Wa kiume wote wana angalia pembe, umeona?
Ana pembe, ana pembe. Kwa hiyo kiume normal ana pembe. Hao kwa ngapi? 1 2 3 4.
Naweza kawa wengi kwa sababu ya giza hawezi kumulika pengine kote.
Wako wengi umeona kule chini.
Lakini dume ndo wanakuwa na pembe kabisa ndefu. Wanapigana kwa ajili ya mating rights, kupigania majike.
Hao wanazaliana, hao ndio wanazaliana kwa msimu, si ndio?
Kwa huo mara nyingi kwa Disemba. Kwa Disemba ndo piki yao ya kuzaliana.
Hivi ndivyo siku ya kwanza na G Nako inavyoisha. Kumekucha, bado tupo Hifadhi ya Taifa Ruaha.
Mambo vipi?
Safi sana.
Shwari, shwari, shwari.
Mmelala salama jamani? Siku mbona kama mmelegea? Hamna confidence.
Energy, energy ipo.
Tukiwa tunaenda tutajua nani amelegea.
Eh. Ah. Mimi nimepigika kuanzia Ngosi, nikaja mpanga kipengele tuko hapa.
Hilo jibu zuri. Jibu zuri hilo.
Lazima nitoboe.
Jibu zuri.
George, hebu tuambie tunafanya nini leo?
Fanya walking safari, safari ya matembezi, na kwa kawaida safari ya matembezi huwa ni nzuri sana pale ambapo mmeshafanya kama game drive vile, mmefanya night game drive. Sasa mkianza kufanya safari ya matembezi mnapata experience mpya. Kuna vitu ambavyo huwezi kuviona, hautakaa uvione kwenye gari ukiwa uko kwenye gari, lakini ukifanya walking safari utaviona. Kuna vitu vidogo vidogo, kuna nyayo za wanyama. Unaweza ukawa unamjua simba lakini hujaiona nyayo yake, au kiboko lakini hujawahi ona nyayo yake.
Eh.
Kuna mimea mizuri, ndege. Kwa kuna vitu vingi vya kuona kwenye walking safari.
Eh.
Sasa leo tutatembea kama kilomita 3 na
Sita mwangalie kidogo kwa unaongea kilomita 3.
ataweza kilomita 3 ni fupi.
Ataweza. Ah, sawa.
Na tutatembea kando kando ya mto, kwa hiyo tuna expect kuona vitu vizuri ambavyo vinapatikana kwenye mto. Kwa hapa Ruaha kama viboko, mamba, na pia kwa sababu tunatembea ni porini, inaweza ikatokea pia ukakutana na wanyama wengine wakubwa kama simba, tembo, inatokea.
Kazi inaanza mdogo mdogo, lakini kwa umakini mkubwa. Tunakatiza kando ya mto kwa kupanda na kushuka.
Unajua vinyesi vya nani tunaruhusiwa kushika vya hawa aina ya herbivores, unaweza ukashika na mkono kwa sababu wanakula
Alafu mbona kama mbuzi?
ni kama mbuzi kwa sababu na yeye ni ruminant. Ruminant ni wale wanyama wenye
Is this sanitary in a
Haina shida.
haina shida.
Ni kama mimea tu.
Mimea wanakula mimea.
Mbona ushike kama haina shida?
Mimi sina shida.
Ah.
Au ni ile kabisa.
Vinyesi vya wanyama kama paka na nanilii,
Sasa Anuari, mbona unapekechua tena?
Nataka niangalie mimea, haina mimea.
vinyesi vya paka, mfano simba au wanyama wengine jamii ya paka carnivores, haturuhusiwi kushika kwa sababu ni inaweza ikawa na kiwango kikubwa sana cha bakteria. Wenyewe wanakula nyama, mizoga. Kwa hiyo, lakini kwa hii unashika tu, haina shida, ukiosha mikono safi. Kwa hiyo wenyewe hawa impala wenyewe wanakula majani ya vichaka na sometimes pia wanakula nyasi. Kwa hiyo wana aina mbili za chakula.
Alafu pia hayana harufu.
Haina harufu. Ni dawa.
Hayana.
Kwa sababu yamekauka.
Kwa kifupi ni dawa. Watu wengi wanaamini kama ni dawa.
Mwanzoni mwanzoni wakati akiwa fresh anakuwa na harufu kidogo, lakini akishakauka yana nanili.
Yeah.
Lakini ukiangalia mengine unaona kama yana rangi ya
Dawa
The brown.
brown, mengine meusi kabisa. Ni inategemeana na chakula alichokuwa anakula. Tunaelekea hapo mbele, kuna mamba hapo chini. Kwa hiyo tutajaribu kuwasogelea karibu kidogo, kwa hiyo tutaenda kwa ukimya sana.
Hiki ni kipindi cha ukame. Maji si mengi katika mto Ruaha. Hivyo tunatembea katika mawe na miamba ambayo wakati wa masika hufunikwa kabisa na maji. Ukimya unatawala zaidi ili kutowatibua mamba ambao wanaotajua kando ya mto Ruaha. Tunaambiwa hiki ni kitendo cha kawaida kwa mamba kufanya hivi ili kupoza joto la mwili. Ni eneo zuri kupiga picha kwa karibu kabisa na mamba kama anavyofanya G Nako.
Tuko kwenye trail ya walking safari ambapo tulikuwa tunatembea. Tumefika sehemu ambapo ni maarufu sana, tunapaita Crocodile Pool. Ni sehemu ambapo tunaweza kuona mamba wengi sana, alafu ni kwa ukaribu. Lakini inahitaji kidogo utulivu kwa sababu wanyama wanahisi kwa haraka, wanaweza kutusensi kwa uharaka sana. Kwa hiyo tunakuja taratibu, tunasogea karibu, tunapata picha nzuri za mamba na viboko pia wako karibu, tunaweza kuwaona. Na ile eneo ni salama kwa sababu unaona mawe mawe. Kwa hiyo ukiwa sehemu ya mawe ya juu kidogo hata hatari kutokea ni ngumu. Hata wanyama na wenyewe wanaangalia usalama wao, hawawezi kuja sehemu yenye mawe kwa sababu kidogo ni hatari kwao. Viboko na mamba wanatofautiana chakula wanachotumia. Kiboko yeye anakula ni herbivore, anakula nyasi, mainly ni grazer, yani anakula sana nyasi, lakini kukiwa kiangazi pia anaweza kujaribu kula majani. Lakini mamba yeye anakula samaki, anakula pia nyama. Na kwa hapa tumeona mamba wengi sana, ni kiashiria kizuri kwamba hili eneo lina chakula kingi kwa ajili yao. Na chakula hicho ni samaki, maana yake hapo kutakuwa kuna samaki wengi. Ukiangalia hata huyo mamba tuliomuona hapo hivi ana afya nzuri sana. Maana yake amepata samaki wa kutosha hapa. Na
Kama huyu anaweza akawa na miaka mingapi huyu?
kusema ni ngumu, labda tu approximate tu labda zaidi ya miaka 50 labda ngapi, sijui ngapi, lakini ni ngumu kusema mwaka exactly.
Huwezi kujua. Huyu?
Si mchezo, wakati wa kurudi sasa umefika. Umbali ni ule ule wa kupanda na kushuka.
Sasa uelekeo ni kumpeleka G Nako River Lodge, hoteli ya kuvutia inayokupa nafasi ya kutazama vizuri mto Ruaha.
Hii ni room pia?
Yes.
Hii namba
room, hii namba 21.
Ah, ndio ndani.
Tena fungua room.
Okay.
Karibu sana.
Woo!
Room yetu.
Yeah, Yeah.
Vitanda viwili. Okay.
What a view, what a view, what a view, what a view.
Sehemu ya kutulia hapa. Yes. Tukafungua. Yes. Kila wanyama wengi wanakuja hapa.
Eh, viboko.
Kunywa maji.
Woo! Maji ya moto nini bie?
Fresh.
Bab kubwa G Nako na timu ya Safari Tanzania inakutana na mhifadhi mkuu wa hifadhi ya taifa Ruaha, Godwell Meng'ataki. Anatupa maelezo ya kina kuhusiana na hifadhi hii pamoja na mipango aliyonayo, lakini kubwa zaidi ni miaka 60 ya hifadhi ya taifa Ruaha. G Nako anapata na ubalozi wa hifadhi hii, si unajua hapa ndo home kwao kwa asili. Cheers.